Uhali gani mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali kutoka Daily News Digital, kutokea hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki ya Arusha ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Ni taarifa ya kesi namba 11 mkwaju 2022 ya jinai Jamhuri dhidi ya watuhumiwa 25 kutoka katika wilaya ya Ngorongoro akiwemo diwani mmoja. Mvuto wa kesi hiyo umeonekana katika siku ya leo mara baada ya watu wengi kufurika katika kesi hii kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo, huku waandishi wa habari wakiwemo pia. Ndani ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha tumeshuhudia ubadilishwaji wa hati ya mashtaka, ambapo awali katika kesi hiyo ya jinai namba 11 mkwaju 2022 ilikuwa ni shtaka moja la mauaji, na ndipo mawakili wa upande wa jamhuri kuiomba mahakama waweze kuongeza shtaka lingine la kupanga njama za mauaji kwa watuhumiwa hao, ombi ambalo mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha imeridhia, huku ikielezwa kwamba bado mahakama hii haijapata kibali cha usikilizaji wa kesi, hivyo haina mamlaka ya kuweza kusikiliza shauri hili hadi hapo itakapopata kibali kutoka kwa DPP, mwendesha mashtaka wa serikali. Huku maelezo ya shtaka la kwanza, shtaka la kupanga njama za mauaji, inadaiwa watuhumiwa hawa wamepanga njama ya kutekeleza tukio hilo la mauaji kwa maafisa wa serikali pamoja na maafisa wa jeshi la polisi waliokuwa wakiweka alama za mipaka katika pori tengefu la Loliondo wilayani Ngorongoro, ikiwa ni kinyume na sheria namba 215 cha makosa ya adhabu sura ya 16 mara baada ya marekebisho ya sheria hiyo mwaka 2019. Lakini shtaka la pili ni shtaka la mauaji, na inadaiwa watuhumiwa hao waliweza kusababisha kifo cha askari wa jeshi la polisi Koplo Gerlas Mwita mwenye namba G4200, ikiwa ni kinyume na sheria kifungu namba 196 cha makosa ya adhabu sura ya 16 mara baada ya marekebisho ya sheria hiyo mwaka 2019. Kesi ambayo imeletwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha ina mawakili 14 wa upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Jeremia Mtobesya, huku mawakili wawili wa upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili Upendo Shemkole, na imeahirishwa mpaka katika siku ya Julai 14 mwaka 2022, huku mawakili wa upande wa utetezi wakiomba mahakama upelelezi wa kesi hii uharakishwe kwa haraka zaidi ili watuhumiwa hawa waweze kupata haki. Kwa kile alichokeleza mahakamani, ndani ya watuhumiwa hawa kuna mtuhumiwa mmoja ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 5, lakini pia baadhi ya watuhumiwa wengine ni wazee ambao hawawezi kuhimili mikiki ya gerezani, hivyo wanaiomba mahakama hii iweze kuharakisha upande wa mashtaka waweze kupeleka mbio upelelezi huo na kesi iweze kusikilizwa na haki iweze kupatikana. Lakini katika nje ya viunga vya mahakama, mawakili wa upande wa utetezi wana haya ya kusema juu ya kesi hii. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Endelea kuwa nasi kila wakati.
Shauri lilikuwa limekuja leo kwa ajili ya kutajwa, lakini upande wa jamhuri walikuja na ombi la kutaka kubadilisha hati ya mashtaka ili waweze kuongeza moja kati ya shtaka. So walivyoleta hilo ombi, upande wa utetezi ambao ulikuwa na mawakili karibia 11 wakiongozwa na wakili mwandamizi Jeremia Mtobesya waliweka pingamizi kuhusiana na hilo ombi, na hoja ambazo timu ya utetezi ilizitoa ni kwamba ilikuwa sio hatua stahiki kwa upande wa jamhuri kuja kuleta maombi ya kufanya mabadiliko ya hati ya mashtaka, kwa sababu kwa kawaida hati za mashtaka huwa zinafanyiwa marekebisho au zinabadilishwa pale ambapo shauri limeanza kuzungumza, kwa maana ya trial stage. Sasa kesi hii kama ambavyo inafahamika ni kesi ya mauaji, na mahakama ya hakimu mkazi Arusha haina mamlaka kisheria kuweza kusikiliza kesi hii, lakini inachokifanya ni mamlaka ya kiuchunguzi ili kuhakikisha kwamba taratibu zote za kisheria zinakamilika na shauri liweze kupelekwa Mahakama Kuu ambako ndio kwenye mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi hii. Sasa baada ya kutoa hoja hizo, mahakama ya hakimu mkazi iliahirisha shauri hilo kwa muda wa dakika 20 na baadaye ikaja na uamuzi kwamba ni sahihi kufanya marekebisho kwenye hatua hii ya kutaja, na ikaruhusu mabadiliko hayo ya hati ya mashtaka yaweze kufanyika Na kwa maana hiyo hati mpya ya mashtaka ikaletwa na imesomwa mahakamani. Na miongoni mwa tuseme mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye hati ya mashtaka ni kuongeza shtaka. Sasa hivi kuna shtaka la kula njama la kufanya mauaji, ndio shtaka jipya ambalo limeongezeka, na kwa maana hiyo hati ya mashtaka ina mashtaka mawili. Shtaka la kwanza kula njama ya kufanya mauaji na shtaka la pili mauaji. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022 kwa ajili ya kuja kutajwa, kwa sababu upelelezi wa shauri hili kwa mujibu wa Jamhuri bado haujakamilika. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani. Ni kweli kama timu ya utetezi tumeweka mikakati ya namna gani ya kuiendesha hii kesi, na moja kati ya mikakati hiyo ni kama wakili Mtobesya alivyosema, ni kuhakikisha kwamba tunatoa changamoto kwenye shtaka la kwanza, kwa sababu shtaka la kwanza ni shtaka ambalo sio serious, na kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria mbalimbali ya mwaka namba 1 ya mwaka 2022, mashtaka ambayo sio serious yanapoletwa mahakamani upelelezi wake lazima uwe umekamilika. Lakini hoja nyingine ambayo tunatarajia kwenda kuichallenge katika hatua zitakazokuja ni kwa namna gani shtaka hili ambalo sio serious likawekwa kwenye mashtaka ambayo yanatakiwa kufanyiwa komito, kwa sababu kosa la kula njama ni kosa ambalo liko ndani ya uwezo wa mamlaka ya mahakama ya hakimu mkazi na halitakiwi kwenda kusikilizwa mahakama kuu. Lakini utaona kosa la mauaji ni kosa ambalo ndio linatakiwa kwenda kusikilizwa mahakama kuu ya Tanzania, kwa sababu haliwezi kusikilizwa kwenye mahakama ya chini. Sasa tumejipanga kufanya utafiti na tutakapokuja mara ya pili tutakuja kuieleza mahakama hizo hoja namna gani mambo yanapaswa kufanyika kwenye shauri hili.
Na hati ya mashtaka inaeleza kwamba kosa hili limefanyika tarehe 10 mwezi wa 6 2022, na kwa sababu hiyo baadaye tarehe 16 ndipo ambapo washtakiwa waliletwa mahakamani. Na katika hizo siku zote walizokuwa wanaletwa walikuwa hawana uwakilishi wa mawakili, kwa sababu waliletwa bila kuwepo kwa mawakili na hatukuwa na taarifa zozote. Kwa hiyo maombi yetu makubwa yalikuwa ni kwamba kwa mamlaka, na kama tulivyosema mahakamani, ni kwamba upande wa mashtaka wanapaswa kukamilisha upelelezi kwa wakati, kwa sababu kuna watu ambao umri umekwenda, na umri ushakwenda kunakuwa kuna changamoto nyingi sana za kiafya kwa watu. Lakini pia kuna mwingine ambaye ni mwanafunzi ambaye anapaswa kuingia kidato cha 5 sasa. Ameshachaguliwa shule ya serikali, kwa hiyo anatakiwa kwenda shule, lakini yuko humu ndani. Ndio maana tumependekeza kwamba kama kweli tuna nia ya kweli dhidi ya hawa watu, tuhakikishe upelelezi unafanyika kwa wakati, ili kama kuna mtu mwenye makosa aonekane ni yupi mwenye makosa. Kama ambaye ana makosa basi asikae ndani kwa kuonewa, kwa sababu akikaa ndani kwa kuonewa, hata huyu ambaye ameuawa anakuwa atendewi haki. Ni haki akikamata yule ambaye ni mtu sahihi, lakini sio kuonea grupu kubwa la watu.